When you are in the context, jameni, wacha mwanaume aprovide.
Lakini mbona men wanataka si tukue Proverbs 31 men if they don't want to provide?
Mnabembeleza hao watu wanaanza na them they cannot be the providers.
If they want us to submit, they also provide.
Lakini Bible inasema
Wewe enda bembeleza wako umsaidie.
Inasema. Aya, bila juu verse.
It says a man who will.
Tumtafutie. Bible.
Wacha 1 minute. Namsomea. Namsomea.
So ukipewa pesa,
Ninakusomea. When you are in the context, jameni, wacha mwanaume aprovide.
Lakini mbona men wanataka si tukue Proverbs 31 men if they don't want to provide?
Mnabembeleza hao watu wanaanza na them they cannot be the providers.
If they want us to submit, they also provide.
Lakini Bible inasema
Wewe enda bembeleza wako umsaidie.
Inasema. Aya, bila juu verse.
It says a man who will.
Tumtafutie. Bible.
Wacha 1 minute. Namsomea. Namsomea.
so ukipewa pesa, ukipewa pesa utakuwa submissive.
Ninakusomea.
Hata utamwosha miguu.
Sikupewa pesa, sikupewa pesa.
Akiprovide kila kitu utaosha miguu.
Kwanza wacha tu,
Nakupatia.
Sema tu.
wacha hiyo topic kwanza.
Okay.
Hold, hold kidogo.
Okay.
Somea Bilha providing.
Lakini maybe nikiishi na yeye nitaelewa chenye mnasema, but for now mnaweza fanya
Sikia. Sikia.
shopping.
First Timothy chapter 5 verse 8.
Ndio.
Hadi mtafute.
But if any provides not for his own, and specifically for those of his own household, he has denied the faith and is worse than an infidel. There it is. If you deny your own family providence.
Do you know who an infidel is?
So many bibi munaishi aje na watu mnataka kuwabembeleza hapa na hao wanawasetia standard.
Do you know who an infidel is?
Wewe huwezi setia mwanaume standard.
Imagine wewe tu.
Aya, sahi ana job.
Wewe you were created to just be a helper.
Na kama ana job.
Kama hana job, sasa kama hana job,
Wewe ndio una provide, wewe ndio uko job. Maybe hizo bills zote they have to be
Unaona?
that is now where you come in as the helper.
taken.
Saidia yeye.
Fully. Tuseme ana job for 1 year ama 3 years.
Because you are
Support. Juu umekubali kukaa na huyu
Uta support.
Hiyo ni
mtu.
Okay.
uongo.
Support.
Hiyo ni uongo.
pia
The moment mwanaume hana kazi hata unamwonanga kama mbuzi. Hiyo si uongo.
Na sasa hivi umetoka kusema tu saizi wa support ati wanalipa groceries zote.
no,
Nitafanya shopping.
Mi niko na kitu ya kuadd kwa hii.
Point yangu ni kama amelipa hizo vitu zote nitafanya shopping.
Utafanya shopping.
But sasa tunaishi na wewe hauna kazi shule.
Lakini Bilha, maybe sikia,
Hata utakuwa unaamka unanisikia.
Hata
maybe si fault yake. Mimi I think mtu anaweza kuwa mbuzi kama ako tu, yako comfortable na provide, atafuti or
Atafuti.
Okay, anaweza kuwa anatafuta lakini bado arudi jioni bila kitu.
anything, ya ako tu. Sasa hiyo si fault yake.
But truth be told,
Sasa hiyo
But
but truth be
unaweza
kama mtu tu
told,
elewa.
amelala tu ako comfortable, wewe una provide.
but truth be told, with this generation of ours saizi na wanawake tuko nayo, very few women can support a man that has no job.
Few. True.
Very few, like a handful. They can live and support that man comfort without going to ill talk them.
Can you?
I have done it. It's not the first time I can.
Bravo.
It's not that it's something complicated.
Ooh, bravo honey.
How was it? How was the experience?
Unaweza support mwanaume.
Okay.
Si shy.
Yeah.
Ski.
Just okay. As long as there's just that boundary, if you are able to support in what way?
Na bado ulikuwa unamrespect as a man of that house na kila kitu.
Definitely. Definitely.
Lakini alikuwa anashinda kwa nyumba bado.
No.
Alikuwa anatoka.
Lakini mademu wanakuanga aje? Sasa kama hiyo swali yako vi, kumaanisha maybe husband yako ama chali yako akikosa job, sawa ndio umekuwa man.
We una just because you can be able to provide a few things, sasa we ni mwanaume.
Juu unaweza provide ama
Si tu unakuwa man, unachip in.
Unavaa trouser.
maybe una earn kuliko chali yako.
Sasa respect inapotea.
Sasa umekuwa hivi.
Hapana.
Unaanza kuwa zobu zobu.
Hapana. Zobu zobu.
Ah, zi, no. Wanawake pia waache kiburi na kichwa mbaya.
Walai, unajua hii, as in kama uko kwa hiyo situation,
Huwezi relate.
But haifai kuwa hivyo.
huwezi relate.
No, as a woman, who is the head of the
But haifai actually.
The moment mwanaume anakosa pesa, hata ukuwa unampenda aje, kuna tu ile madharau.
family? Hapana.
Hapana,
Who is the
Hapana.
hapana.
head? Nikusomee tena Bible.
Hapana.
Who is the head? Tena Bible nitatoa. Who is the head? Ni mwanaume.
Eve was only created to be
Head.
A helper.
a helper.
Mwanaume ndio kichwa chako. Kama umeingia kwa hiyo nyumba, you listen to them as they say.
Ni kichwa, ni kichwa, ni kichwa akiprovide.
No.
Si necessarily.
If your kichwa comes with providence,
Hadi head hupeana kitu.
na. Na.
Head lazima tu ikuwe na
Kuna kuanga na challenges in life. There are challenges in life.
So,
lakini nini yake?
Aya, assuming, sikia, assuming he was providing, si ndio? Sasa hii hata hana job, amepata accident and he has to be in the house. Miguu hazifanyi.
Sasa utasema hautampea.
Hiyo inaeleweka.
Na, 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 it's the same thing.
Ni same thing, it's the same thing.
The same.
The situation is just different, but the rule is haprovide bado.
Eh.
Will you sasa bado utasema huyu si kichwa?
Takuwa zobu zobu.
Okay, si
Na. Na. Na, baby girl, na.
The generation, Gen Z.
The Gen Z. Thank you.
Gen Z.
Na.
Mhm.
lakini as long as apeani hata bob kwa hiyo nyumba.
No.
Okay, sita
Anakusinya tu.
Kuna wale wanaume, okay, you see, kuna wale wanaweza kosa kabisa ko hawana job, yes, but at the
But si fault yake.
Genuinely.
end of the day hata anaweza kuja na so mbili, akuje na nyanya.
Ana show effort.
As in that is what he's able to provide.
okay, hiyo
We are just saying in terms of sorting major major bills, eh?
maybe.
Kama nyumba, stima, maji, but definitely wanaume kuna wale tu wenye wako na akili hawezi rudi home bure, hata kama ameenda hustle, ameenda kutafuta job,
Hiyo inaweza eleweka, but sasa si ndio?
Their ego cannot allow.
their ego cannot allow them to come back home.
Kuna wale lakini si wote.
As you say, those are boys.
Yeah, pesa boys.
Those are boys. Real men cannot come back home empty handed. Hata kama ameenda hustle, afadhali aombe beshte aingie kwa deni akuje na tuso kwa nyumba kuliko akuje minus nothing completely.
True, true.
Hata kama atapitia alete nyanya za 20, alete maziwa ya kupima ya 30, but amekuja na kitu home. He's not coming empty handed. So at least ile major bill sasa yenye haezi sort ndio unaweza mwambia, "Let me chip in. At least let me pay the rent, let me pay electricity, nini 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 nini." Yes, but sasa yeye pia akiona hii mkono ingine pia umenyoosha, hata yeye hata akitoka atarudi na kitu. Trust you me.
Yeah.
As you said, for men, for boys. Takuja tu hapo kwanza acheze PS kwanza.
Atalala tu. Upate vyombo chafu za hiyo siku.
Nakwambia, ah, by the way, kina Boke walikuwa hapo. Kina Boke walikuwa hapo.
Wamekula wakakuachia vyombo.
Wamekula, wamesema watakuja baadaye.
But then again, Vale, as much as we say 50-50, maybe hii 50 yako wewe huwezi manage. Wewe as a woman. Maybe job uko nayo maybe ni haikuallow ku provide for anything. Ama
Unaweza kuwa aje na job ina haikuallow provide anything? Endelea, nakupata.
niseme aje? Like sahi, kama sahi kuna job zenye zinalipa very kidogo, si ndio?
I know, yeah.
Aya, tuseme maybe ni una dress na una ni fair.
Transportation.
See, the man should also ama
Chip in for you. Unajua hiyo ata chip in when you are ushawaiona ile yenye unakuwa open. Unasema, "Babe, mi nimepata job," especially if he's earning higher than you. "Nimepata job, but this is the amount I'll be making." Namwambia ni 20K ama ni 10K. Unamwambia sasa hii nikipiga budget nini nini, at the end of the day this is what happens, this is what happens. So yeye pia with that mentality is when he should come up and say, "With that salary of yours, you take care of yourself. Let me pay your bills. Hiyo tumia transport, tumia nguo, nini nini." But kuna wengine atakwambia, si bora unaenda job na unaweza jisustain na unaweza nunua chakula.
Nunua chakula.
As long as you're working, say thank you. There are people who are not working. There are some men who do that. But kuna wale wengine wako na utu ndani yao, naona, ah, enyewe Swin amejikaza, amefika 50%, wacha mi nimuongezee 50 ingine.
Just support.
Support.
Ngoja.
Si kila mtu anakuanga na mentality ya kusupport msee.
Na sasa kama huyo mtu anajua doo zako, tuseme you are earning more than him, ama unafaa kuwa open kwa hizi pesa zako, pesa zote zenye uko nazo unafaa kuwa open.
Yes.
Na ukikosa kuprovide.
Mbona umetumia inside voice? You
Juu ukikuwa open, kuna mwenye ata expect to provide 50-50. Unaona?
A lot.
So
Na sasa kuna wengine wetu hiyo kunyamazia mshahara siwezi.
Utajipata tu umesema 40K.
Nalipwa tu hivi nikuje nihesabu mbele yake. Niseme siwezi nyamazia mshahara.
Mimi ati kama salary yako ni mingi, unafaa kusema ama usiseme?
sasa no, like unafaa kuwa open.
No, si any, si mingi ama kidogo, like unafaa kuwa open to your partner on your nini.
Ndio sasa ajue chenye atasettle. Unajua yeye yake tuseme ni kidogo, asettle bills hizo kubwa kubwa iishe. So are you supposed to be open with all your money so that mplani pia yako iishe ama how?
The problem is yeye anakuwa open na zake.
But huwezi jua kama ni real.
Sasa huwezi jua. Yeye amekwambia.
Sasa hata we kama huwezi jua kama ni real, we pia usikuwe mreal. Peana yenye unajua inaweza affordika. We kwa basic. Kwani mnataka kupeana 100 huku nje na mnapewa 20? Ah, we acheni hizo pala. Hapo.
Yaani kuna wengine hata mabwana zao wanajua mpaka machama za ploti unatoanga 100. To.
Msituambie hivyo.
Ai.
Msituambie hivyo.
Wewe kumbe wewe ni victim. To.
Anyway, I think huwa inaenda na mtu. Like kuna watu wenye hawa feel free kusema their financial status, na kuna mwenye yeye hana issue akishare his or her financial status.
Kushare their financials. Yeah, true.
Yeah. So I think hiyo ni it's someone's, cause venye nyinyi mko si venye sisi tuko.
Hakuna ubaya.
Yeah, true, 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 true.
So I think ni nyinyi tu.
Kuna watu tu wenye wako open in their relationship, they table everything out.
Kuna tu watu hawawezi. Everything.
Salary ikifika payslip, mzee analeta
Ndio mnafanya
Ndio hiyo.
yake, bibi analeta payslip yake.
50-50.
Mzee anajua, oh, hii imeenda hapa, hii
Mnarua.
Wenye hatuna payslip.
imeenda, hii imeenda hapa. Ah ah, si ati lazima kukuwe na payslip.
Unasema tu ndo uko
Ambia hizo cash
Yeah.
nazo. So
unaleta.
Okay, hizo cash zenye uko nazo at least kuna wenye wako so open in their relationship mpaka mtu anasema leo today I've made 3000, mwingine anasema leo nime make 2000, so what do we do with this money?
Yeah. Yeah.
Yani unaona pesa inakuwa ni communally ni yetu, but kuna ule hata ujuangi huyu msee ana makingi do,
Yeah. Yangu ni yangu bwana.
Aje.
unashtukianga tu rrr, anakwambia ngoja kidogo nipige biz fulani hapa 1 2 3 nakuja.
Ni hivyo.
Anakuja na do.
Anakuja na do mpaka hata kuna wengine wanaishi na mawezi.
Ama wewe.
Nenda tu na gondi msee tu pale ng'aa magizgiz ya osto. Time ya osto wa magizgiz.
Ustoa magizgiz.
Time ya magizgiz tu unashtukia tu ng'aa.
Mi bado nitapeana 100 hata nikipewa 50. Bora nakupenda. I be mumu.
You be mumu. You be the Lulu.
The things you do for love. The Lulu is not the Lulu, is not so Lulu.
The Lulu. The Lulu is not the Solulu.
Not so Lulu.
Na wewe usipopewa utafeel vibaya.
Nitafeel nita vent, but in the end bado nitatoa tu ya 100%.
Sasa basi mbona
Hata mi huwa nasema hivyo.
Naongeanga tu.
Just go 100.
Atakuambia oh nitachange
100 in terms of love or anything.
Love, yeah, love.
kila kitu.
Yeah. Yeah. I think akunanga, okay, sijui. It depends with also an individual. Yeah, it depends.
Juu how do you limit your love?
But wacha nikuambie hii kupenda mtu, wacha kwanza nikwambie kwanza, especially if it's a real love.
Kama unataka tu kupenda mtu, how do you limit?
Trust you me, hata inanga limit.
Si ndio?
Unashtukianga tu ulifika 100 hata hujui kurudi mpaka 10.
Haujui ulifika aje?
Ujui, na huwezi shukisha, huwezi fanya
Hujui na huwezi rudi.
Huwezi.
anything.
Yaani huyu ndio mtu hata akifanya tu kitu kidogo you feel like, why am I being so nice to you in such a manner and you're not reciprocating the same energy? That is now
Ukiwa na mabeshte unasikianga tu dem akisema mimi siwezi fanya hivyo chali yangu. Na ukienda in real sense. Wao ndio masimp master.
That is manyox.
Awe na ukisikiza demu mwenzako ati afanyangi hivi chali yake na wewe pia unaenda unafanya utadid.
Sasa si unaona kama nyinyi sasa hivi venye mnasema mwezi enda 150, mi najua mtaenda
Mi naendanga.
For finance.
Utaenda kama unapenda mtu of
For finance.
Kama
Mimi, if
course, but at least you
unapenda mtu.
you love someone, you can.
communicate.
You can.
finance.
Yeah, financially.
You can imagine.
Sasa kama mimi have been with someone who has nothing and I have stayed there, I stayed there, what is the big deal?
Alafu akakuacha.
Imagine hadi at some point unajipatanga umejinyima if you love
Unajinyima.
Mliachana, mliachana.
someone.
Eh?
Mliachana.
Due to some reasons, anaweza kuwa bado ni msema rebound.
Due to unavoidable circumstances.
Due to unavoidable circumstances, I would not.
Alafu sasa like after mmeachana ulifeel ni kama amereciprocate hizo do ama?
Sijasema tuliachana.
Okay.
I have not answered a yes or a no.
Okay.
Alama ya dukuduku.
Alama ya dukuduku, guys.
But mi sasa sorry, tukianza achana hapo na hapo mi nitakudai.
Na
Utasema tu, utarant tu.
Utamdai pesa zako. Na sasa anatoa wapi?
Nitakudai wala.
anatoa wapi?
Sitaki kujua hata kama
Ana hiyo ulifanya ni kama
Hiyo ulishafanya, ulishafanya.
tutalipana short term. Ama turudiane in the hapo
ulishafanya.
Ah, no.
katikati pa kurudishiana pesa.
Ndio u take nini revenge.
Revenge naye siwezi. Hiyo nitadanganya tunarudi ndio nipeane revenge, lakini siwezi peana.
Nah, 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 nah.
Ai.
Na
Lakini
I think
point yako yenye
inaumanga.
Nah, but I don't
tumehold.
next.
know if it's appropriate for me to talk about this, but I'll just give you a scenario I was in. Eh? This is from my own experience. Leo wacha nijianike. Sawa sawa.
Tuambie, tufanye ile kitu.
This person, I will block them from viewing this podcast for various reasons.
Ehe.
Is it appropriate to choma?
Choma. Choma
Wewe
Okay.
bwana.
usimtaje jina.
Nah, I won't, but definitely akiwatch podcast atajua tu ni shout out.
Atajua.
Shout out to you, by the way.
Shout out.
Shout out to you.
Okay, there was this person I was in an entanglement with. Say, call it entanglement per se, not even relationship. Eh? So this person did not have,
Money.
yep, Or they could not be able, not even they could not be able to support themselves per se, but they were like, they had other bills to pay. In that, I'll give you the context out of the podcast. They had other bills to pay, and I understood it was taking so much of their finance. And then I was here. Sasa unaona ile yenye unapenda msee, you foot, first of all, you foot, you're going to see him. Ukikosa kwenda, umse anakasirika, haelewi we bado ndio una foot hii bill. Unaona? Anajama, anasema hautaki ku create time for them.
Imagine ashaanza kunibo.
You see? Na hata sijamaliza story.
Na hujafika.
Si ndio? Imagine you are the one who is creating the, yeah, you are sacrificing and you need to go see them, but they are not seeing that sacrifice you are putting in.
Wewe ndio una sacrifice. The effort.
Bado anaona hautaki kwenda kukane. Ikifika hii weekend anakwambia you are supposed to be here. You're like, my 1 2 3 did not go in plan. Anakwambia, but we had planned this before. So you see, so you've traveled, you've gone, you foot the bills, you maybe buy dinner, you buy breakfast, you take them out for lunch, you do this, you do that. Sindio? So you're paying all the bills in the process. And then inafika point, umeenda kwake, sindio? On reaching his house, you find some money lying there. Sindio? Alafu mse anachukua ile pesa with guilt, anaanza kuambia, hata sikuwa nimelipa rent. Cha kwanza nikimbie nipate huyu caretaker before aende. So it's like, wewe continue providing. Hii pesa yenye unaona hapa iko na kazi yake. So you see. And then it is not like this person did not have an ability or they did not have the effort of saying, leo umekuja kuja kila siku. You see ile effort yenye hata mtu anakuambia shika hii 500, kunywa maji kwa barabara. At least you understand, in as much as hajanipea 100, but they are footing the bill.
This is what you can give.
So there are people, the reason as to why I'm giving this context, there are people in as much as wanaweza kuwa in that level of hawana and you are providing, they feel too comfortable at that level. You see, wanafeel wako so comfortable as long as you are able to pay for the bills and all that.
Wako sawa.
Wako sawa. And then standard yao inaanza kuwa, mimi sipendi madem wenye they demand a lot. Unaona? Because they found what? They found you who is compromising
Wewe wa kujiprovidea.
Yes.
for their understanding, for their own situation. Wanasahau ya kwamba it was at that period of time. Ni kitu kama favor. You see?
Ulikuwa unamfanyia.
Hadi anapata entitlement for your money.
Mpaka anapata, yes, they get an entitlement for your money. You see, mpaka inafika point mtu anakwambia mbona haujakuja to meet na tulikuwa tumepanga, na haelewi wewe ndio bado unafoot bill, na ni kwenda na ni kurudi na ni distance ya mbali.
Na ni fare yako unatumia.
You even spend more, like on a one visit when you go visit them, more than 10K goes. Yeah, because there is barabara.
Jamani.
This person ukishafika, their money here in the pocket, because you are paying for the meals, you are paying for the what, you are paying
Delulu.
Everything ukifika tu kila kitu ni wewe.
for ukifika you foot the bill, and then we ukitoka you wonder, sasa nimetoka, huyu mtu ana survive aje?
Ata survive aje?
Enye hata hakuna siku moja anaweza sema yes, let us do this together, let us do this together.
Hiyo ni red flag.
No. So you see, there are men, in as much as you tunaweza sema this story was to give this context of, in as much as tunaweza sema tusaidie wakati wenye hawana, kuna wale wenye wana feelingi,
50-50.
Nishafika, sina.
nimefika. Si unaweza provide.
Pata understanding
Sina.
Amepata understanding girlfriend.
girlfriend.
Do it, provide. So you see?
Ndio hiyo ndio nilikuwa naambia Bilha, if you're providing for someone na ameanza kuwa too comfortable, then hiyo hapana.
Unafaa ujitoe.
Unafaa ujitume pia wewe, in as much as you can't afford that thing for that time, nione, let me see that effort that you're trying to do something.
Hata kama this time nimejileta, unajua tunafaa kukutana in 3 weeks.
Isikuwe tu sasa,
Wekanga 200, 200, 200, nitumie hata fare ya one way.
Hata nusu.
Hata nusu.
Sema nimejaribu, nimepata hii fare na nataka ukuje weekend.
Yeah.
But sina ya kukurudisha, nikwambie ni sawa. Nimepata hii. Unaona ile effort kidogo weka.
Yeah.
Yeah.
Bidii kitu wanaume wajuange wasichana wa appreciate the smallest thing.
It's the little things that matter.
Hiyo ni kitu
Effort that
It's the
ndogo.
counts.
little thing.
True. True. It's the little things that
Kitu ndogo.
Mi si wasichana, please. Mi si appreciate small.
We ni?
Then where you are delulu, my friend.
I like them big.
Yeah, the Lulu and
You like them big.
I like them big.
Just like the way you like them big. If you know, you know.
anyway, guys, it has been good.
King.
Kama umefika hapa we ni OG, make sure you like, comment, subscribe, watch our next show where I'll be talking about submission, women and money. Sindio guys?
Oh, wow.
Topic moja moto.
Kabisa.
Wazimu.
Make sure umecomment hapo na umeshare this video. Bye guys.
Bye.
Bye.